Okay, jambo lingine ujue hii Likoni sub county mnapakana na Kwale County na kuna madereva wa Likoni wengi ambapo lazima wataruka huko upande wa Kwale County, yaani ni kama mnashirikiana kikazi, mtajipata mko Kwale County na mko Mombasa County.
Ndio kabisa.
Sasa kuna madereva wengine pia ambao wanatoka pengine mjini kule na wakienda kwa mfano kupeleka abiria kama Ukunda, pengine hiyo Kwale County anaingia maybe once in a 2 year, one a year ama twice in a year. Akifika kule anashikwa na askari wa kaunti wa kule, inasemekana ametrespass na hajakata county sticker. Madereva kama hao unaweza waambia vipi?
Yes, hiyo ni changamoto ambayo tuko nayo, na nakumbuka vizuri kulikuwa na mkutano na waziri wa transport wa Mombasa County Bwana Manyala kwa ofisi yake kama miezi 2 iliyopita, na tuliweza kuraise hiyo issue, tukamwambia ya kwamba kuna challenge si hapa Kwale peke yake, baina ya Kwale na Mombasa, hata Kilifi na Mombasa kuna that challenge, kwa sababu madereva wanakata spika ya Mombasa County na amepata abiria, inabidi apeleke sehemu ya Kwale ama Kilifi. Akifika upande ule wa pili anashikwa. So tulisema ni vizuri hao viongozi wa county watafute njia mwafaka. Kama dereva ako na stika ya Mombasa kwa county, inatakikana hata kama ameingia kule, ameenda kudrop abiria na anaenda zake, akubaliwe. Isiwe kikwazo ya kwamba umetoka Likoni unaenda Ng'ombeni, maana sisi tunaenda mpaka Ng'ombeni ama Denyenye. Denyenye ni sisi Likoni na Ng'ombeni sisi ni majirani. So unapata Ng'ombeni ni Kwale na Likoni iko Mombasa County. So hiyo challenge iko, lakini tulipeleka hiyo complaint na waziri wa transport alituahidi ya kwamba watatafuta njia mwafaka hizi intercounties ili kusudi kuwe na kibali kimoja, ambapo wewe ukikata hiyo itakuwa umekatia imetosha, unaweza enda Kilifi, unaweza enda Mombasa na unaweza enda Kwale bila wasiwasi. Hiyo kitu walisema watazungumzia, na lazima magavana wote wakae chini wazungumze tupate suluhu, kwa sababu hizi ni makaunti ambao zina interact kila wakati na biashara. Hata pia kuna watu wa biashara pia wanafanya biashara Kwale, wengine at the same time anafanyia huko Mombasa. So hizi ni challenges ambazo ziko na tulipeleka hiyo complaint, tunawatarajia majibu very soon. Hata tutakaa na huyo transport minister for transport very soon. Alituambia, alituahidi atatuitisha kwa mkutano. Kwa hivyo akituitisha kwa mkutano, tutataka kujua the way forward kuhusiana na hiyo changamoto.